Watu wa Namungo tumekuwa tukiwasiliana nao kila muda, wanasema wapo njiani, wapo njiani, wanakuja, wanakuja, mpaka tukaona ule muda wa tuliowekeana kikanuni na kisheria na taratibu unaenda kuyoyoma. Sasa kuonekana tufanye press ya upande mmoja, lakini hatujui sababu gani imewakwaza mpaka muda huu hawajafika katika uwanja huu wa Kaitaba. Kwa kanuni za mchezo wa soka za Premier League ya Tanzania kuna faini watakwenda kupigwa kwa kukosekana katika kikao hiki tunachokiendesha muda huu. Kikubwa zaidi tunawaomba wapenzi wa soka wa mkoa wa Kagera na vitongoji vyake wajitokeze kwa wingi kuipa support timu yao ya Kagera Sugar, kwani kama wao Kagera Sugar wanavyosema sasa gari lao limewaka, na kweli ukiangalia matokeo yao sio mabaya katika ligi inavyokwenda. Kwa hiyo tunawaomba, lakini kitu cha pili tunawataka radhi kwa usumbufu kidogo uliojitokeza. Mechi hii ilipangwa katika ratiba zetu ichezwe saa 1 kesho jioni, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imerudishwa saa 10. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi watuwie radhi, tunawapenda sana, lakini tunaomba wajitokeze hiyo saa 10 kuja kuisapoti timu yao. Taa zimeshafungwa na zimekamilika na zilifanyiwa testi zikawa ziko sawa. Kilichotokea tu ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Unajua binadamu unavyopanga na Mwenyezi Mungu anapanga, lakini swala la taa liko sawa sawa. Tunategemea mechi itakayofuata mwezi wa 4 tunaweza kuanza kucheza usiku.
Yote kwa yote, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na amani alitujalia kufika siku yetu ya leo. Na nipende kuwakaribisha ndugu zetu wana Mungu katika mkoa wa Kagera. Na ni katika mchezo endelevu kwa maana ya NBC Premier League karibia katika mkoa wa Kagera. Na kutokana niseme labda na kalenda kidogo kuwa finyo. Ukiangalia tumecheza game juzi, siku mbili unasafiri. Lakini maandalizi yaenda vizuri, tumefika, tumerecover kidogo ya jana, tumetry hapa katika uwanja wa Kaitaba. Na leo asubuhi tumeendelea mwendelezo kufanya makosa mawili matatu kuelekea mchezo wa Namungo. Yote kwa yote tuko tayari kwa mpambano wa Namungo. Hali za wachezaji iko vizuri. Hatuna niseme squad nzima, kuna squad pana sana. Ukiangalia sisi Kagera Sugar tuna bahati ya kuwa na timu B, kwa maana tuna squad ya vijana ambao muda wote tunawaamini, kwa sababu tunatumia mtaalamu mmoja ndio tunamwamini kumtoa nafasi kucheza senior kufanyaje, na hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo niseme tuko vizuri kwa hali, vijana wote wako sawa na hatuna hofu yoyote na maandalizi yako vizuri kwa ujumla. Kauli ipo, tunayo kauli yetu ambayo tulikuwa nayo awali kabla ya mchezo huu uliopita huu kupoteza. Tulikuwa tuna mechi kama tano, tuna mwendelezo mzuri. Kauli yetu mbili ilikuwa ni mwendelezo, na tayari tuko nyumbani. Nipende tu kusema kwamba ni advantage kubwa sana na ambayo tunatarajia kuitumia katika mechi ya kesho kutwa, mechi ya kesho. Na niwaombe tu mashabiki waje, kwa sababu ni wana nafasi kubwa sana kama mtu wa 12 kwa vijana wanapokuwa wanaona pale nyuma wana support. Niseme tu ni mwendelezo na tunahitaji pointi tatu ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana kujiimarisha katika NBC Premier League, kwa sababu unaona kidogo ligi na ufinyo imebana. Ukipata point unateleza kwenda sehemu fulani, lakini ukipoteza kiasi fulani na kutengenezea mazingira leo magumu. Lakini kwamba yote kwa yote kauli mbiu yetu ni ile, ni swala la mwendelezo ndani ya uwanja wa Kaitaba. Kwenye timu wapo wachezaji wawili watatu, niseme tu kapteni wetu Kiaruzi Mopa ambaye hajaonekana kwenye michezo miwili mitatu, ndo anaendelea kurecover, maendeleo yake sio mabaya, mazuri kwa taarifa za daktari, anaanza mazoezi mepesi. Yote kwa yote waliobaki wote wako sawa, tayari kwa ajili ya mpambano.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.